Katika Suratul Hajj aya ya 73 Mwenyezi Mungu anatuambia kwa kututaka tusikilize kwa makini juu ya mfano anaoupiga. Baada bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nasu dhuriba mathalun fastami'u lah, enyi watu umepigwa mfano, usikilizeni mfano huo. Kisha akasema innal ladhina tad'una min dunillah, vile mnavyoviomba na kuviabudu ambavyo si Mwenyezi Mungu, lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah, hao hawatoweza kuumba hata nzi, hata wakikusanyika yale masanamu yote yakikusanyika yanayoabudiwa hayawezi kuumba nzi. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, na nzi akiwanyang'anya chochote masanamu yale, la yastanqidhuhu minhu, hawawezi wenyewe wakamnyang'anya nzi kile alichowanyang'anya. Dhaufa talibu wal matlubu, wote wawili ni wadhaifu na ni wanyonge kabisa. Katika Suratu Ibrahim aya ya 25 na 26 Mwenyezi Mungu anapiga mfano kwa kutuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba. Anatuambia hivi, hukuona, huoni kwamba Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa neno zuri sawa sawa na mti mzuri. Asluha thabitun, shina lake mti ule liko madhubuti kweli kweli, wa far'uha fi samaa, na matawi yake yako juu. Wanazuoni wakatuambia neno zuri lililokusudiwa hapa ni la ilaha illa Allah. Mti mzuri uliokusudiwa hapa ni muumini. Mwenyezi Mungu anasema tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, mti ule unatoa matunda yake kila wakati kwa idhni ya Mola wake. Kisha anasema wayadribu Allahu al-amthala linnasi, na Mwenyezi Mungu anapiga mifano kwa watu, la'allahum yatadhakkarun, ili wapate kuwaidhika. Aya 26 akasema wa mathalu kalimatin khabitha, na mfano wa neno baya, neno la kumkanusha Mwenyezi Mungu, neno la maasi, kashajaratin khabitha, ni kama mfano wa mti mbaya. Ijtuthat min fawqi al-ardhi, mizizi yake imetupwa juu ya ardhi. Ma laha min qarar, hauna msingi imara madhubuti mti huo. Mwenyezi Mungu anatufundisha kwa njia ya mifano na anatupigia mifano ili tuweze kuwaidhika, kuelimika vizuri, kuelewa anayoyataka tuyafate na kuelewa asiyoyataka tuyakimbie. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri.